Yes. Karibuni tena. Dennis, uko sawa?
Yes, kaka mkubwa.
Uko sawa? By the way, mimi ni kaka mkubwa. Yeah.
At least today you've earned the respect.
Yes, do repeat it, repeat the sentence. Kaka mkubwa.
Manzo kisheng mwisho.
Manze kishemish. Nilikuwa kama unanifanya kagana marumira. Ukisikia, yo, big bro.
Hey.
Nangwamba sina.
Well,
Ndo jibu hilo sina.
mimi niko vizuri, niko vizuri.
Ateke kawajana. Bala uko poa?
Yeah, niko fresh. Neema ya Bwana iko pamoja nami.
Imekuzunguka. Wakakufungia.
Yeah, so today in the morning I had an incident.
Wakakufungia si.
Kwa tumelala vizuri pale nyumbani, mimi na Luka.
Shaka.
Mzazi akatoka kuelekea kazini mwendo wa saa moja moja pale asubuhi.
Ndio na.
Sasa it seems like kulikuwa na mtu ako rada ya mzazi anamcheki. Unajua mama akiamka mpaka aje atuamshe kule home huku kwetu.
Amwambie basi.
Ataambia sasa cheki basi key ndo hii. Mimi
Natamruka.
nasepa. Kama kulikuwa na mtu huko nje anatazama zile movements, akaona mpaka kwa yameka ile key.
Za mzazi.
Kilichotukia si poa. Amekuja yule jamaa akatufungia mlango na nje.
Ukasema hawa wanaume leo.
Akatufungia na nje akasema hawa wanaume kama leo likutoka acha leo washinde ndani.
Leo hawatoki.
Ndani kabisa. Alafu akaenda akachukua ile key akafungua kule kwa mama. Akafanya inspection. Haribu haribu kabisa yani.
So akabumburusa kwa mama.
Chakula chakula kila mahali, every drawer, every
Kwani alikuwa anatafuta title deed?
sijui kama alikuwa anatafuta nini. Hey, it seems like alikuwa anatafuta title deed.
Kama kuna document alikuwa anataka.
Alikuwa anatafuta title deed.
So Luka after me ile kuamka sasa like yani hatuelewi.
I have to go out.
Mama ametuamsha alafu tukalala usingizi mwingine yani
Wapona.
Hapana.
it was
Aliwafanyia
haielezeki. Ni kama alitupulizia kitu. So after Luka ameamka ameniita.
aliwapulizia kitu.
Sijui kama Luka alikuwa ameamka na agenda gani ya kutoka nje faster faster.
Eh,
Okay, but Luka alikuwa ameamka.
Alicheki hivi mlango haufunguki.
Okay.
We akabidi aniite. Ameniita mpaka mara tatu na si kawaida. Bwana niita mara moja tu nishaamka.
Ushaamka lakini ukiitwa mara tatu bado hutoki.
Tatu sitoki. Sema si mlango umefungwa na nje.
ukajua hapa si kawaida.
Haya. Kimeturamba leo. So kumpiga mzazi namuuliza kwani umetufungia leo? Anasema yeye hatajui hiyo story. So tukaconclude huku kumekujwa.
Kumewaka.
So tukafanya letu 1 2 1 2 mpaka tukafunguliwa.
Nafunguliwa.
Kutoka hivi mlango wa madhokoazi. Kuingia ndani, we naharibika.
So hiyo mabumburusho hamkusikia.
Ah, brother. Tukusikia. Saa 1 asubuhi jamaa anatuaktia.
Niwaambie walipuliziwa kitu.
Very, very, very courageous.
Hii si poa. Si poa, wezi we.
But ni mtu anakujua.
Alafu pia naye ni lana, ni mwizi lana huyo. Ameingia kama alikuwa anataka title deed au pesa. Ameacha vitu vitu hapo. Kitu nimeshukuru Mungu hakugusa friji, mboga bado ziko.
Hakugusa cha mtume.
Hakugusa friji. The food was not his agenda
Eh.
Hakuwa na agenda ya chakula, hakuwa na njaa.
kabisa yani. The fridge was still packed.
Labda ndio maana ameenda alafu arudie fridge sasa.
Nimechange lock.
Atarudie fridge.
The food was still fixed.
There.
And the guy alikuwa na mission huyo.
Amenishtua.
Alikuwa na mission.
Otherwise, makalati gago just stories za ulimwengu.
All in all you are good.
Only you are good.
All in all, we are good and safe, safe and sound.
Yeah.
Mmefungiwa lakini mmetoka.
The captives are out. Hostages.
Okay.
You are under siege.
You understand?
Hey, it was the
So, it was a disaster.
disaster. The first 5 minutes of like, hey, Santa Kwaje, it
Mm.
Wanaume wanafungiwa, wanaume
was traumatic.
Una panic juu huwezi jua mwenye
wafungiwa.
Yeah, it was
Eti
amefunga anataka nini.
very traumatic.
mmetokaje pale ndani?
So we had to call a friend who is a boda boda akuja tufungulie. Ndio akazane.
Oh.
Ah.
Upon calling him, ananiambia niko Kiwetani primary huku bro.
Ah.
Na mkunipigia.
We knew you are right here at the studio.
Okay, oh. That's correct. Hiyo ni ukweli kabisa.
Anyways,
Nilikuwa nimefika kitambo.
it was traumatic. It's still hitting my head like, what if this guy comes again atufungie usiku?
Do not be traumatized.
Okay, so afasha.
Alafu atupuli au atuwakishe, you see?
Ehe, hapo sasa.
Or I intend to kufanya kitu mbaya.
It's not good. Ni mtu amekuja jaribu, so anakushtua, anashtua.
But all in all, God is with us.
But ni mtu anawajua vizuri.
Yani mtu anajua kwanza ameingia straight to my mom's room.
Ni mtu amesoma. Ni mtu amesoma. So hizo vitu ametapakaza kwa room tu peke yake.
Yeah, ya mom peke yake.
Hata anajua alikuwa anatafuta nini.
Ya, anajua anatafuta nini, like ameenda
Eh, ndio maana labda ako pasi.
Okay.
search all the drawers and handbags.
Hakuna kitu ina miss lakini.
Hakuna.
Then ni mtu anajua alikuwa anataka nini. Then ni mtu anawajua, ni hata anaweza kuwa ni family member.
Anajua tekniki.
Maana mtu hawezi enda kwa room direct. Kuna kitu alikuwa ametarget.
Yeah, that was
Hata hiyo funguo mbali na mzazi kuwa anaweka, anaweza kuwa alikuwa anajua tayari kwenye inakaa.
kwenye iko.
Hiyo mission is kwamba ati ameona asubuhi ndo akaipanga. No. Imekuwa.
Ni kitu alikuwa ashapanga kitambo.
Ni mtu amekuwa kiperuzi, eh.
Alipanga zamani. Naelewa, akijua nitapiga hii mida. Na hawa vijana wanalala huko.
But all in all, nitaandika Masai pale home.
Masai.
Wamasai na nyinyi na Wamasai.
Soja, soja, soja.
Masai by the they're very good in
Ni bawabing.
Ni bawabi.
Bawabi.
I will write a bawaba there.
A Masai one.
I will employ.
So you know, they have this mushu.
I talked to Isaac if he can give me a contact.
Ati inaitwa nini?
Contact to Masai.
Ati inaitwa mushu.
Ni kisu, si ndio?
Yes.
It's a mushu kishu.
Mushu.
It's a kishu. It's a mushu kishu.
Okay,
All right, let's go back to the podcast, man.
so guys, that was just a by the way, but that's all. So I want to read this before we continue.
Yeah.
Okay, we continue to our topic. For all of us, I want to read this. I want to tell you this. Don't be hard on yourself. The fact, don't be hard on yourself.
Don't? Yeah.
The fact that you messed up doesn't mean you can't make it. The fact that the relationship didn't work doesn't mean you can't find love again. The fact that you didn't get the job doesn't mean that there will be another. There will not be another opportunity. Relax. So,
Mm.
hey, this is about mental health and Christianity.
Yeah, actually, it's mental health and Christianity.
And Christianity.
Christianity.
Okay. What is that?
Yeah, basically, we just want to talk about can Christians be depressed or go through such things like mental health or
Go through mental breakdown.
Yeah.
mental breakdown, all those traumatic things.
Yeah. Mm.
Can Christians also undergo
They can.
They can't know.
the same?
Yes.
We are human beings.
We are human beings, though.
And we have a body with meat.
Basically, can a Christian struggle
Hmm? Yeah.
with mental health?
Christian. Yeah.
We have a body with meat. Mwili wa nyama.
Yeah. You have a body with meat.
A body with meat.
Si ni mwili wa nyama hapa.
A meat body.
Ni meat body.
Flesh.
A flesh.
It is a
Yes, that's
Flesh. We
flesh, not a
flesh.
don't have flesh.
meat body.
Okay.
A body with meat.
Not a meat body.
Sawa, ndo hivyo bwana.
Kwani ulienda bucha ukaekele?
Yeah.
Yeah, so the fact about that, maze, mi sina facts.
So first, we just want to know what is mental health.
Okay, what is that?
Like, ni nini haswa? Mental health Kiswahili ni
Unini wa mawazo ama inaitwa ni?
health ni afya.
Oh, I mean, oh, msongamano wa mawazo ndo depression.
Mental ni kitu na kudeal na akili. Afya ya akili.
Bado.
Afya ya akili.
So what is mental health? Tunachangia ni kama tuko class sasa.
Ni kuchangia tunachangia sasa nafikiria nitaleta vipi Kiswahili.
It's
Afikiria tu Kiswahili, yani
Mental health.
Hiyo Kiswahili sasa ndio nataka.
Is how you feel.
vile akili yako iko, like a state of mind.
yeah.
Yes, like how do you carry yourself?
How you feel, how do you carry yourself? How you are not hard on yourself, ama unajibeba vipi?
Unajibebaje?
Hivyo tu.
Una handle kitu kama rejection aje?
Aje vipi? Hello.
Una yeah, I think something like that.
Issues zako unazihandle aje?
Yeah.
How do you handle your issues
Mental health. Yeah, exactly. That's it. Basically, you're on the baseline. So it deals with your fitness in mind, emotionally, psychologically, and just your well-being.
spiritually?
Yeah. Sasa tukiadd na Christianity pale pia inaleta the spiritual thing. So your mind.
Pia your spirituality can give you mental health. Inaweza haribu your mental health. Fine. Being
What?
We are about to know.
spiritually okay.
We are about to know whether my spirit life or my Christianity can lead to my mental health problems or my mental health state ikuwe sawa ama iharibike zaidi.
Yeah.
Maana pia kuna kumtafuta, unaambiwa na ni wale wamtafuta kwa bidii ndio watakaomuona.
Ama inachangia, yeah.
Sasa hiyo bidii
Ndio watamuona.
Na wenye nguvu
na
Wenye nguvu ndio wenye
utakuwa.
wenye nguvu ndio watakaoteka.
watauteka.
Sasa hizo nguvu na bidii zinaweza ku
Wewe unaenda unabeba gym. Nadhani ni nguvu hii.
well, so
Ni nguvu ya kiroho.
Ingekuwa ni wenye nguvu basi wakina Jackie Chan wangeoteka japo.
hapo tumesema mental health.
Mental health is the state.
Kina Dwayne Johnson.
Uh-huh. Ah, okay.
Wako story hawa.
Eh,
Sana.
Mental health is the state of our emotional, psychological, and social well-being.
Mm-hmm.
Well, it affects a lot of things actually in
Yeah.
Yeah, obviously kabisa.
us. How we think and feel, how we handle stress.
Mm. How we relate to others, how we make choices.
Exactly. Yeah.
Yep.
So let's purpose to have a good.
Mental health.
Mental health.
If it affects then thinking, making choices. In fact, making choices is the best thing in life.
Mm. Kabisa.
You make choices based on something.
Make choice too. Yeah.
Yeah, like, but I think inafaa urelate.
Niliwaambia based on your past.
Yeah.
Don't do that. Based on your past ndio ufanye choices za kuwa
Okay.
Hata hiyo ya kufanya based on your past ni mental health pia.
unafanya hivi.
Ilikuharibu akili.
Ilikuharibu akili. Okay.
'Cause before that haukuwa hivyo. Yeah.
Lakini usifanye any decision kwa sababu unataka kukomoa mtu. Utakomoka. Wewe ndio utakomoka.
So back to our main point.
Yeah.
Mm.
Can a Christian struggle with mental issues or mental health issues?
Very.
Or
Yeah.
Mm.
can they?
Yeah.
Of course.
How?
Then how?
Wewe kuwa Mkristo si kwamba hauna emotions bwana.
Mm.
Tukiokoka emotions zinapotea.
We're still alive in human bodies, eh?
Yeah.
Yes, bado tuko
Sawa.
Yeah, we're still alive and we still have this flesh.
Mm.
I think, okay, situation
we still have this
And we face real life challenges.
tuseme we kama youth, si ndio?
Uh-huh.
Umeokoka. But then mabeshte wako hawajaokoka.
Yesu ni Bwana.
But sasa wewe pia you are trying to fit bado kwa hiyo
Kwa hiyo circle ya watu ambao
But in that friend,
circle hiyo yenye haijaokoka.
hawajaokoka, yeah, that's correct.
Sasa hao watakuwa wanakuambia kwani ni lazima uokoke, so utakuwa hapa na hapa, unaona. So hiyo pia mentally I think itakuwa inakusumbua juu hujui uchoose wapi, unaona.
You choose wapi?
Most of the youths now, sisi, especially we Christians, most of us nowadays, we tend to have a group of friends wenye hawako on the other side of the spirit.
Yeah. Hawako on the other side, yeah.
Yeah. Na unaona sasa ukilei sana kwa huku, you lose them, you'll be lonely.
Na you are trying to keep them, yeah. Yeah. Yeah.
Na hutaki hiyo
Yeah, you'll be
Na wewe
loneliness.
lonely, and then they
Unaelewa?
hutaki kwenda huko.
are your friends, so you still have to keep them, you still have to cope with them, na bado ucope na
Yeah.
Juu pia church nako we, kupata ma friends nako we church
kanisa.
Ni struggle, ni struggle.
nako watu wanaogopa. Unajua church sasa ina mayouth sasa wamekuwa na mabeef mengi nini.
Yeah, the church is now changing. The church is now changing
Yeah.
Mm.
rapidly.
Mm-hmm.
Yeah.
So kupata marafiki huku nako.
Vile ulikuwa unafikiria like ina change saizi.
Kuna vijana wanaingia kanisani akitoka tu hana
Mm.
Hana rafiki,
rafiki nini akitoka.
Kabisa.
Marafiki zake wote wako nje.
wako nje.
Mm.
Kwa sababu church anaona hao wataanza kunijudge, unaelewa?
Mm.
Kuna vitu anafanya zenye
Haizi open up.
Na hata before aseme kwamba hawa wataanza kunijudge tayari, wakati mwingi sisi kama Wakristo unaweza pata kushaingia mtu kwa kanisa, unapata mshaanza
Hiyo wenyewe mnaanza kumjudge.
ushaanza kuionyesha.
unapata. Ndio maana kuna wakati tulikuwa tunazungumza mahali tukawa tunasema sisi tunafukuza watu ambao sasa wameamua kukuja kumjua Kristo, unapata.
Yes.
Sababu kuna wakati mwingine tuseme kama hawa wenzetu wenye wako na wanavaa nguo tu fupi, unaona,
Yes.
Yeah.
pengine amekuwa akido drugs and everything, unapata. Lakini hiyo time ameamua kwamba mimi acha sahi niende kanisa fulani. Alafu amevaa kitu iko hapa, yuko shaggy, unaona. Akifika pale kwa gate kunaweza tokea mama mmoja tayari, unapata. Na leso
So
Amfunge.
akuja tayari amfunge.
kofia.
Unaona?
Asha interfere kabisa na ile state yake ya Sunday kabisa, like she he or she, basically ni she.
Kabisa.
So she feels like amekuwa attacked.
Yeah.
Unaona. So ni umwache, siku zinavyoendelea yeye mwenyewe atakuja anajua
Yeah, atajua mahali.
A fit
Yeah.
hapa
I have a friend mwenye
hapo, yeah. So
Yeah.
aliniambia, mimi I used to go to church with ragged, with top, naenda church na sikuwa najali and no one pastor hapo iniongelesha, hakuna mtu aliwahi niongelesha story. Mpaka mimi mwenyewe nikaona I don't fit in hapa.
Then akachange.
juu hakuna mtu mwingine anavaa kama
Yeah, exactly. Hakuna mtu mwingine
Hakuna mtu mwingine anafanya
wewe.
anafanya hiyo
hiyo.
Yeah.
kitu.
So pia utaanza kuchange.
So alichange tu mwenyewe hadi sasa ameshona vitenge ajabu.
Ndio hapo.
Anaenda na vitenge church kabisa.
Kuna mtu kanisa fulani ile lose watu kama hao.
Yeah. Unaacha mtu ajijudge mwenyewe.
Kwa sababu mwingine alikuja mama fulani akamfuata mbio, unaona. Ameketi huko kwa hizo backbenchers huko. Akakuja akamuita. Akaenda akamwambia funga hii kabisa, si unaona wenzako wamevaa hivi, unapata eh? So akajisikia vibaya, hakuwahi kurudi.
Alilose hiyo.
Alilose hiyo nini?
My dress, my choice.
Hakuwahi kurudi.
My dress, my choice, but utachange my heart.
Well, so being a Christian doesn't make you immune to emotional or psychological struggles. We still live in this body and we are
It doesn't mean you are Jesus ama you are God.
We are facing
Bado wewe ni mtu.
facing real life challenges.
real life challenges. Kabisa.
So, ni hivyo
Unaweza kuwa Mkristo na upoteze kazi, unaona?
kabisa.
Yeah. Unaweza kuwa Mkristo
Depression inakuja. Hata kwa Biblia kuna watu
Hivyo.
Hata kwa Biblia kuna watu
iliwakumba.
na
waliwachapa sana.
Yeah.
Iliwakumba.
upigwe na
Kuna watu waliwachapa
Kuna watu iliwakumba bwana.
heartbreak.
depression.
David depression ilimchukua.
Daudi depression ilimgonga vibaya
Kabisa.
Hata
sana.
Ilimgonga mbaya sana mzee.
ukisoma hiyo Psalms yote ni
Yeah.
Alafu kuna bwana hapo anaitwa nani?
depression, depression.
Job.
Pia sisi naona sisi generation kama ukisema ungekuwa depressed uandike Bible.
Mwamba.
Kama vile huyo David aliandika Bible yenyewe
Job ni mwamba si mwamba?
Ah, Job mwamba mwamba mzee.
ni mwamba.
Lakini kafia kalikuja,
Huyo.
Ni noma si noma.
unaelewa? Hata mimi naweza chukulia hata nani Yesu. Kuna kale kafia kalikuja, kale kanini kidogo alikuja na
Yeah, hadi aligo through hiyo.
Ile mpaka akasema cheki mtu mzima kama unaweza toa hii kikombe itoe.
ile ubinadamu ulimuingia. Wakati ile sasa akacheki naweza toa hii kikombe, icheki itoe.
Ilikuwa ile sasa the flesh was
Ameingiwa na ule ubinadamu sasa cheki.
Alikuwa ametandikwa vya kutosha.
Asema, that was before.
Hata hakuwa
pale kwa ile
That was
amepigwa,
garden, pale kwa ile garden.
before.
Alikuwa ameenda
Alikuwa, that is before.
hakuwa before
kuomba, ameenda
Hiyo ni before.
vile alienda
kuomba,
Maombi Karo, soma Biblia.
kuomba.
alikuwa ameenda kuomba,
That was before Karo. Hiyo ilikuwa before.
alikuwa ameenda kuomba.
Huyu alisoma Bible ya
Alikuwa ameenda kuomba.
Akasema baba,
Meta.
Lakini alikuwa amejua hizo plan zote. Unaona? Akajua kabisa mimi nitatandikwa,
So akasema kama
lakini aliendiwa ile akili ya ubinadamu sasa
mimi nitapigwa.
Hapa nitanyoroshwa.
ilikuja.
Karo pale.
Hapa sitoboi.
Sasa unazidi kuwekwa vibaya.
Unaona?
Nafamba.
Mama, gara kama unajimoka ukashusha na nyuma. Shusha na nyuma.
Unaona? Alafu si ati hakuwa anaweza jitetea, unapata?
Bwana bwana, sikuwa nicheke story ya Yesu bwana.
Hapo anaweza jitetea.
Alikuwa ana uwezo wa kujitetea, lakini sasa
Kabisa.
Lakini
ilikuwa imeandikwa iko hivi.
Kwa imeandikwa itakuwa hivyo.
So yuko na ile unafikiria, hebu
misumari.
Bali baba.
fikiria, uko na ile kusema mimi huo uwezo niko nao kabisa, unapata.
Mame.
Alafu watu wanakufanyia hivyo, umeweka chuki, unakasirikia watu, lakini hakuna kitu yenye unaweza
But
You have to do it,
fanya.
Yeah.
manze. Don't go.
Akagongelewa bwana.
we all have the flesh, but
Na hakuna kitu, unaona hii mikono.
We all have the flesh, bro.
Hata fadhali hii tayari unajua iligongelewa hivi ikatokea huko. Lakini miguu si unajua ilifanywa hivi. Unaona? So hebu fikiria msumari ulikuwa mkubwa.
Ule msumari ulikuwa mrefu.
Juzi nilikuonyesha screw fulani ya post ile ya kushikanisha post.
Zile za kufunga.
Yes, ni kama ile sasa.
Ama aligongelewa na screw.
That was so by the way, that was so brutal.
Kuna kala kapawaso.
Coming to imagine of that, coming to imagine of that, man, they just get saved.
Unajua, yeah.
Ya kabisa.
Na si ati aliwekelewa ile zzz, ni hivi tu.
That man went through a lot.
Before amwambie roho yangu naenda,
Hey.
Alikuwa amefika mbali
alikuwa na pain.
Pia tunawahubiria pia muokoke.
kabisa.
Yeah, muokoke.
Yesu alikufa kwa ajili yako na
Okokeni tu kabisa.
Msimrudishe msalabani mara mbili.
ile kile kifo hakikuwa kifo kizuri.
Anasema huwezi nirudisha mara mbili.
Na unajua hakuna kifo hakuna kitu kibaya kama
Yeah.
Kuna nyimbo unasema mbona unamrudisha tena,
kupigwa alafu haulii. Unaona?
Unanirudisha huko.
unamrudisha tena Yesu
Unabaki unatandikwa lakini uko
Yes.
msalabani.
I get saved, guys.
Unapigwa, unapigwa, nyamaza. Unapigwa.
Let's struggle with the mental health in Christianity.
Yeah.
Well, so
Hey.
Lakini struggle haimaanishi uko weak wakati mwingine haimaanishi uko weak.
haimaanishi uko weak.
Yeah.
Hata kama ni Mkristo, haimaanishi uko.
Struggling with that mental health haimaanishi you are weak.
Weakness is part of our lives, I
Yes.
Yeah, it's
think.
Unaambiwa kuchoka, unaona kuchoka?
part.
Kuchoka inaruhusiwa. Wanaambia Del kuchoka inaruhusiwa, kupumzika kidogo but kukata tamaa
Yeah.
Kata tamaa.
ndo ni dhambi.
Yeah, kukata tamaa ndo shida.
Yes. So haimaanishi you are weak.
Kama hata maguru wa Bible pia wali face. Na walikuwa imagine Job.
Kabisa.
Mungu
Job na yeye alikuwa na depression vibaya, isolation.
Job alikuwa anapendwa na Mungu mpaka huyu muuaji, mnyang'anyi, ikabidi aende akaombe ruhusa.
Na hata sahi bado anaomba ruhusa bado.
Yeah. Hata kwako
Hata mimi huwa ananiombea ruhusa.
Hata
anaomba ruhusa.
Hata sasa naomba ruhusa.
kwako anaomba ruhusa.
Yeah.
Omba ruhusa sana.
Hadi kwako anaomba ruhusa.
Ni vile tu roho anaambiwa roho ya Harry achana nayo. Endia huo mwili wake. Peke yake.
Vunja hiyo miguu, angushe kwa hiyo gari.
Vunja hiyo miguu.
Tandika hiyo kitu.
Angusha na tukutuku.
Tupe na tuktuk.
Kata hivyo vidole.
Kata hiyo vidole. Lakini roho baba usiguze.
You are wicked, guys. Very wicked.
Lakini roho yake acha chuma
Usiguze.
Very wicked.
zinakuja kabisa, chuma zote zenye zilikuwa kwa tuktuk.
Usiguse.
Usiguze kichwa, usiguze kichwa.
Kabisa. Na unajua Randu lazima ninio Harry lazima amjue Mungu kabisa kwa sababu ya hiyo kitu yenye hiyo scenario yenye ilikuwa ngumu sana.
Run.
Ameokoka siku hizi kabisa, ako ndani ya Yesu zaidi.
Ni amjue Mungu sana.
Like alikuwa ameokoka but saizi
Mungu alimtetea vibaya sana, vya ajabu yani.
We. We. Jajabu.
Yeah.
Ni vya ajabu.
Ajabu. Maana Kitu huwezi explain hii kidole ilikatwa na nini, hujui.
Hiyo kidole.
Huwezi.
Wewe hujui hiyo kitu ilikuwa ifike kwa shingo ingafaa. Hii kidole ilikatwa na nini?
Iko ni vile iko nusu lakini iko.
Wanajua at least ilikuwa.
Acha nifiche basi.
Yani iko nusu lakini
So guys, what should Christian youth do if they are mental struggle? Ah, vijana tunafanyaje?
I think
talk to God about it.
Basically, we are talking about the Christian youths, but hata kama you are not a Christian, get a
Yeah.
yeah, let's say youths in general.
point. Una struggle mentally pia youths, but pia tunakuurge get saved. Ndio tukuchanganye kweli kundi la Christian youths.
Hapo ndo itakuwa rahisi at least.
You share, you seek help from others.
Tupatie kazi mara mbili.
Pray, pray, pray sincerely.
You pray.
Yeah, first of all, you're a Christian. Pray about it.
You pray. Pray, like praying.
Toa machozi.
Not kuhasahasa here, up, up. Like you are telling God this, hey, go deep, pray.
You know, like, yeah. Don't, usiwe na fancy words za kujiexpress kwa Mungu.
Be
Eti
Be
honest, like
kwamba huwezi mwambia.
honest.
Psalms chapter 51. Hiyo kuna hiyo venye Daudi aliomba.
Yeah. Hapo sasa.
Kabisa.
I read that verse. Yes.
No.
Hiyo iko inakwambia nimekukosea wewe, yani nimekukosea wewe Mungu.
Usi, don't talk there up, up. Hapo juu
Wewe tu
Wewe tu vizuri kabisa.
juu. Wewe peke yako.
pray sincere.
Pray sincerely.
Unaona. Wengine huwa wanapiga huku na huku. Yani makatafunua.
Makatafunua.
Yani hawataki Mungu, ni kama hawataki Mungu ajue hiyo story. Na already anajua
Okay.
Si ati nimekosea lakini sijui, lakini
everything. Unajua wakati
Sema
according to
mwingine watu
ile kitu ambayo unayoiona kabisa
wewe
wakianza kuomba, kama unaomba, tunaambiwa kila wakati una ask for forgiveness, si ndio?
ipo.
Wakati wengine watu wanasema kama
kama nimekukosea, kwani unaomba mwenzako?
unaona? Hasemi kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ama kupitia akili yangu, kufikiria kwangu, ama ninasema huenda kupitia akili yangu, kupitia vitendo vyangu, unaona?
We've all fallen short of the glory of God.
So ushampia ni kama ilikuwa, lakini sasa yani ashaipiga piga, haiko sure.
Hata yeye mwenyewe yuko sure.
Unaona?
So numwambie tu kwa eo cheki nimekosa.
Sins are Yeah.
Si ni wenye dhambi hadi hiyo 51 inasema yenyewe tangu before hata tuzaliwe.
Alafu inasema kwamba ukisema wewe si mwenye dhambi unamfanya kwa muongo sana.
Yes. Mwongo. Na kujifanya kuwa kumbe umepotea.
Umewekwa mahali ngumu hapo.
That is Yohana 1:9.
By the way, it says
Niliuliza swali kuhusu mtoto mchanga nikamwambia kumbe ukizaliwa tu.
Bora tu umewekwa hapo hivyo kwa tumbo, wewe ni
Oh, umezaliwa tu.
you are born in sin because Adam and Eve were the
mwenye dhambi. Wasina.
Yeah, niliuliza mimi I thought kuwa mtoto mchanga akizaliwa tu.
first parents and they were sinners. So you were born in sin.
Maybe
Unaitwa dhambi ya halisia, halisia kitu kama hicho.
anaweza nini?
Unafaa ku
Sin by birth.
Anaweza kupata wokovu, kumbe pia yeye atahukumiwa tu.
Yeah.
The moment she was, then the sin come.
Yeah, then she's given the time now to grow and know
The sin come.
And no other sins.
other sins.
The sin what?
Ndio sasa amue kama ataendelea na ule mwendo wa dhambi ama
No, ataendelea ama
Ama ataachana.
atakomboka.
ataukataa.
Yes.
Yes.
Yeah. I think umepewa hiyo choice.
The sin came. There it is.
The choice is there.
Yeah. Choice is there.
Nakupatia leo uamuzi wako. Je, utachagua nini?
Do you have a nini fellowship? Kwa church hatuna fellowship. Youth fellowship ama nini group yenye tunafanya nini ka group ka support group hivi. Unajua hizo group nazo zinasaidia.
Groups pia
Groups
Group
zinasaidia by the
zinasaidia.
fellowship, yani a fellowship.
seeking help.
Yani ka fellowship mko kwa group, you have this fellowship like every day mnakutana ama mnakutana online, you share the word nini.
Okay.
Zile vitu zinasaidia sana.
Nasaidia.
But kushare siku hizi nayo you cannot share with just anyone. Unaweza share pale mtu aende, yeah.
Yeah, the confidentialities.
Si lazima useme nini unapitia, but ukisema tu watu wakuombee.
Hiyo sasa kusema unapitia.
Ile kusoma Bible pamoja, having that fellowship together, that thing helps.
Yeah, tuseme hiyo.
Yes.
It helps, yeah.
Unaelewa? Hivyo kufanya kitu pamoja, kufanya vitu shirika. Unaelewa?
Kushirikiana.
Kushirikiana kama group hiyo pia inasaidia if you are
Kufanya vitu shirika.
Yeah, exactly.
struggling that mental health.
At least it might take you away from your thinking.
Unaelewa? Hizo mafikirio, ma depression nini, ukienda pale unapata mtu nini hivyo.
Yeah.
Hata unaweza kuwa pale wewe uko ready kushare but someone akashare kitu chenye
Yeah. Akaadvisiwa, ukapata point from that
Ukapata point ya
ukapata point from that, unaelewa?
advice. Yeah,
kukusaidia wewe to deal with your
Yes.
ikakusaidia wewe.
situation. Yeah, that's nice.
Hata yes, hizo mafellowship.
So here kwa hizo ameweka the comfort Bible verses. So you can read Isaiah 41:10. Inasema, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for like that. Then Philippians 4:6-7. Do not be anxious about everything. Psalms 34:18. The Lord is close to the heartbroken.
To the broken hearted, yeah. I'm sorry.
Lakini sio ya kuachwa.
Si ya heartbreak.
Yeah.
Your mental situations.
Ulijitakia wewe.
Jitakie.
Msiletee bwana mambo yako.
Ulijipeleka. Alikwambia hapana.
Ulisimpu mwenyewe ukaachwa.
Mwiba kujidunga huo.
Usimletee bwana.
Usimpelekee.
Una simpu simpu huko unatuletea bwana.
Yeah, so read the Bible. Read the Bible for comfort. And then also take care of your health first. It's mental health, so take care of your mind state.
Yeah.
Okay.
Hata kama umeokoka.
Don't let anyone mess with it.
Hey, don't let anyone mess with your mind state.
Yeah.
Take care of your mind.
Yeah, hiyo ni muhimu.
Ukisha mess na hivi kidogo, kuirudisha by the way urudi vile ulikuwa kitambo, it's so hard, it takes a lot.
Default. Hiyo ni noma sana.
Yeah, kurudi default tena wewe.
Noma sana. Sleep, eat well,
Yeah.
Work.
and the rest God cares about it.
But like
Nenda kazi kijana.
Yeah.
just unasema ni nini, surround yourself with people wenye wanaongea positive, inaitwa ni positive, yeah, positivity.
Yeah. Watu wenye tu wako very positive.
Yeah.
Just be with people who are just positive in your life.
Watu ukiwaambia nataka kufanya kitu fulani watakwambia bro.
Wanakushauri, they are giving you the positive side and the negative side for you to
Yeah. Na negative side.
Yes.
choose.
Watasema okay, unaweza anza lakini ni hivi na
Elewa.
Kuna hii na hii na kuna hii.
hivi na hivi. Si mwenye wewe utaanza, wewe kweli unaweza fanya hivyo.
Ni kama juzi nani? Jugushi alikuwa anaeleza, anasema venye aliambia mwenzi rafiki ya Butita, akamwambia mimi nataka kufanya kitu fulani.
Yeah.
Rafiki yake akamwambia kama hutafanya wewe ni mjinga.
Kama hautafanya.
Kama hautafanya wewe ni mjinga.
Oh. So meaning
Meaning that point was very, yani, you can do it.
Kumaanisha very kuwa amekuamini kuwa you can do it. So kama utafanya na umetoa hii point na hutafanya, wewe ni mjinga. Yaani amekwambia fanya. My friend, you can do it.
Yeah.
Amekupatia go ahead.
Yes. Yaani umetoa hii point afu usifanye. Nitakupiga makofi.
Usiniongeleshe tena.
Niongelesha.
Usiniongeleshe tena. Huwezi toa point nzuri hivi alafu uwe unaleta
Yeah.
Na usipofanya mimi nafanya.
nini? Kama akashangaa, si nimetoa kama suggestion tu. Nilikuwa na suggest, akaambia fanya hivi. Eka date.
Shapitisha.
Eka date ya hiyo kitu mwanzo. Like, ndio ukiweka date kila kitu itaendelea. Na tufanye hiyo kitu, hiyo story iishe. Ukamwambia mwanzo hiyo vijua kwamba kaondo weza.
Wewe wezi.
Kaondo weza.
Yeah, so let's take care of ourselves and tukule vizuri.
Kabisa kukula muhimu by the way.
Tule vizuri.
Ukikosewa kula
Kula.
Kula no matter what.
mwanzo alafu uendelee. Eat first.
Eat first.
Eat.
Unakula katikati ya kilio.
Eat.
Ubo tu na sukiru.
Nafikiri hata unarichawari.
Ati hana appetite ya unaachwa kidogo unakosa kula wiki mzima.
Nachwa kidogo.
Unaachwa kidogo huwezi kula ya, unaachwa kidogo.
Wewe uliwahi achwa ukakula?
Tafadhali sipendi ujinga. Nakula vizuri sana. Nakula.
Mimi kuna time chakula ilikuwa ipiti kabisa.
Kula. Ulikuwa mjinga sasa.
Hata mdomo wangu koma.
You are
Sema hata Sly hakula.
Aha, tuendelee na nyingine.
I did.
Au kwatira nawe amuka lobola katanga kamweka. Zikiragira kuku.
Mala chao. Safari kwa mko kukata. Mbona points?
I salute you.
Sawa bwana, mnatudai bwana, ni sawa chukueni.
I salute you.
Na hiyo ndio njia pekee mtakuwa mnajilipa.
Tutalipa tu pole pole. Well, so as Christians, we should also take care of ourselves. So what does the Bible say about mental health?
Okay.
It's okay not to be okay.
Yeah, so here is where now we go down to the
It's okay not to be okay.
Yeah.
Bible.
It's very okay, yo.
It's okay not to be okay.
So it says, while the Bible may not use the term mental health, it speaks a lot about emotional well-being, peace, anxiety, joy, and the mind.
So the key verses.
Najua.
2 Timothy chapter 1, verses 7.
I love this verse.
God has not given us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind.
And the sound mind.
And a sound mind.
Hapo kwa sound mind sasa.
Uoga hatukuzaliwa nao ndugu zetu.
If you're a Christian and you're born again, you're given the spirit.
Tuweza.
And now the spirit that you're being given, si spirit ya uoga wala ya, yani
Yes. Ni kumwogopa tu Mungu peke yake. The fear of God is the
Unakuja
anakupatia roho wa kufanya mambo mazuri
only thing.
yeah.
mazuri, wa upendo na akili nzuri.
Na unakuja ukiwa na mental health mzuri.
Oh, there is Romans 12:2.
Yeah. Be transformed by the renewing of your mind. Kwa hivyo daily ukiamka piga ombi, mind irudi default.
Be transformed by the renewal of your mind.
Unairudisha.
Hiyo ifanye upya.
Akili zenu zifanywe upya.
Tunakuja pale mtu amesema kitu chenye kiko very vizuri, lakini wewe akili yako iende mbali. Be transformed.
Be transformed.
Just be transformed.
Sikia Kakenya, be transformed.
Kabisa.
Akili zenu zibadilishwe. Wezi.
Nisiseme kitu mimi Kakenya, ufikirie mambo yako.
Badilishwa akili.
Naelewa mimi ni Gen Z tu.
Acha wewe Gen Z.
Hey. Psalms 42:11.
Yeah.
Why are you cast down, oh my soul?
Hope in God.
Hmm? Moyo wangu, mbona moyo wangu yani unasumbuka?
Ni hivyo kabisa.
Eh? Usisumbuke.
Moyo wangu mbona unapata tabu?
Yeah. Just leave everything to him.
Usipate tabu.
Moyo.
Kakunena moyo huyo.
Moyo unauma moyo.
Hiyo sio hiyo. Yani okay. Tukiokoka pia Mungu anatusaidia. Mungu anatusaidia kuenda through hizo vitu. Na anapotusaidia pia tukubali kusaidika. Maana kuna wengine
Kabisa.
Nakubali.
yes, they are coming to church but they are really down, depression.
Devastated. Devastated.
Yani hawajui waanzie wapi kabisa, hawajui waanzie
They have a lot of pain.
Hiyo devastated inaingilia na.
wapi. Devastated. They are devastated. To be devastated.
Like hauja devastated si ni ku
You are devastated.
Ni tamu tu limenikujia, so angalieni la Kiswahili ndo
Kiswahili sasa ndo ngumu.
Shida kizungu
inakuja.
Kiswahili sasa.
la laja the meaning, lakini sasa kuitoa.
Aha. You are being devastated.
Devastated. Sawa, watatueleza kwa comment section. Like,
So spiritual and mental health goes hand in hand.
Unabujika.
So So ukiwa mental health iko sawa, spiritually you'll be okay.
yeah, hand in hand. Mental health yako.
Unaelewa? So hakikisha una balance hizo vitu.
Yeah, balance the weighing.
Balance the ball, balance the ball.
Yeah.
So balance your mental health.
The Bible acknowledges human emotions and encouraging us to bring our struggles to God. Kama alivyosema Harry hapa, mental and spiritual health go hand in hand.
Mental and spiritual health go hand in hand.
Hiyo so hiyo mizigo ina hiyo mental health iko kwa hiyo mizigo. Yenye alisema pia hiyo
Hiyo mizigo mizito anasema ileteni hiyo.
Yote atamtue yeye.
mental health.
Ataitatua.
Msalaba ndio asili ya wema.
Hey, hiyo nayo Harry, hiyo wimbo ni kitambo kiimba. Unapenda sana hiyo wimbo.
Mimi.
Nyimbo yake.
Okay. Sawa. Napenda tenzi tu.
Mbona siku Sunday usitufanyie hivi?
Tenzi za Rwanda. Hey, but then last Sunday tuliimba tenzi pale alafu zee pale kuna mahali alikuwa na hii pale mwisho mwisho.
Nakwambia alafu nikapata team.
Hiyo tune.
Baada ya kuweka mic hapa ilibidi iweke huku ndio watu wasisikie huko.
Maana sisi tulikuwa tunaimba vingine huku kanisani lakini yeye alikuwa na it was very nice. Pastor wetu anajua
Okay.
Sasa kuna vile yeye huimba hizo na kuna venye sisi huimba.
kuimba.
Si nyinyi Gen Z. Cheni sisi wazee tuimbe venye tunajisikia tuimbe.
Tuachane na hiyo story.
Nyinyi ma Gen Z,
Dennis, tuendelee.
Nishakuwa mzee tayari.
acheni millennials tufanye mambo yetu. Gen Z.
How can the church help youth who are struggling mentally?
Mbona cheki? Wewe ni Gen Z, mimi ni millennial. Millennial, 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 millennial.
Millennial.
Hivyo hivyo.
Yeah, we have another point here.
How can
Yes, repeat, repeat.
How can the church help youth who are struggling mentally?
Yeah.
Kuku accepting that mental health, kukuwa na hiyo mental health problem,
you create just or accept?
Yeah.
negativity ina happen, si ndio?
To create pia wa create ka safe space.
Yeah, first of all, accepting that mental health is part and parcel of life and they should come up with a way.
Yeah, accepting that it's there. Yeah, accepting that it's there.
Na wa create tu ka safe place, safe space.
Kuyahandle.
Press ni nini? Space. Wa create a safe
Guiding.
Excuse
space
Create a safe
me.
pale church, unaelewa?
space
Yeah, create a safe space for them.
where youth can open up without fear of judgment.
I think churches zinafaa zikuwe na guiding and counseling.
Yeah, there are some other churches. Sorry to say, not so even sorry to say this, but maybe there are some other churches kwenye hawa create the safe space for their youths,
Churches zinafaa zikuwe na hizo guiding and counseling. Yeah.
Yes.
especially for the youths. We are talking about the youths. But hata youth hawezi kuwa pale open, hawezi mfuata pastor akamwambia cheki, mimi napitia hii na hii na hii.
Yeah, kuna churches kama hizo by the way.
Pastor ako strict.
Kuna watu hawaoni pastor wewe.
Alafu kuna wale wenye unaweza taka kumuona lakini pastor akikuangalia na kujudge tayari vile uko.
Alafu pia the youths wengine wanaogopa.
Tayari, yeah.
Juzi nilikuwa naangalia kivideo chingine hivi.
Kivideo.
Kuna kijana alikuwa kivideo, kuna kijana alikuwa yuko hali ngumu hivi kidogo.
Chingine.
Unaona? So akawa anaelezea pastor fulani kama watu washamkataa kwa ile hali yenye yuko, lakini yeye mwenyewe anajua.
Yuko.
Ni kama anakuwa criticized.
Unaona, hakuna mtu mwenye anaweza mfata akamwambia hata ikawa inabidi unaona.
Especially kwa actually hawamuonyeshi, they are not showing him that compassion like
Akawa anamwambia huyo pastor, mimi ni mtu mwenye naweza change, lakini nataka nieleze, ni open up kwa mtu, lakini wananijudge kwa vile niko.
yeah, sometimes opening up can really, really
So ikabidi pastor
Inatoanga, yeah.
lead to some mimi personally I had some things that I was
Una feel yeah, uko umetulia.
hata mimi
going through. Yeah.
And then a certain day I was somewhere with my best friend, somewhere else. Yeah, I know you people know my best friend is Harrison. Yes, he's the first best friend, but I have friends. So that day I happened, sikuwa na Harry.
My best friend has So uko na rafiki mwingine, best friend.
Uko na rafiki ambaye ni rafiki yake.
Ni rafiki, lakini huyu best of all.
Uko na rafiki alafu rafiki ako na rafiki.
Yeah.
Rafiki yako na rafiki.
Huyu Harrison ndio best of all.
This is the real brother, man.
Huyu Harrison sawa.
Yeah, Harrison Simon huyu. Nduri. Karabu.
Hapo kwa Simon.
The Simon thing was just chilling bro. Wacheni buda atulie.
Ya Simon inakuja kwa M-Pesa.
So he's a real one.
Simon itakuja kwa M-Pesa.
He's the real G.
Anakushauri huyu.
The real G.
Huyu.
Sometimes, you know, vijana sisi ni vijana anaweza kosea.
Karo. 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 Karo ya judge mina.
Ni vijana, ni
No, I'm not
Mbona nauliza kama namshauri?
vijana.
no, nilikuwa nauliza anakushauri.
Sana huyu, huyu.
Si akasema.
Mbona unanijaji?
Huyu lazima my number one kabisa huyu. Akiona mambo sivyo.
Je, ukimpigia kama kuna hela unahitaji anakusaidia Harrison?
This is my bank. This is my bank, by the way.
Haya, nikopeshe.
If you all don't know, this is my bank.
Wewe kama ni bank nikopeshe.
Ni best friend wako? Swali ni hapo.
Kwani lazima uko na nini hiyo?
Si ndio? Of course lazima uko.
Wewe ongea story wachana na Karo.
Yeah, so that day nilikuwa na huyo rafiki yangu.
Lakini alikushauri?
So tulikuwa tuko on a certain event yenye
We, hapo kwa ushauri.
Yeah.
na happen usiku. So akaniona I had this tendency of sitting somewhere peke yangu. Sasa niko we fikiria.
Na sisi tulikuwa unataka tu kukaa, pesa ndio huna.
Si ati kwa sina pesa.
Like ilikuwa ni hiyo kitu inakukula akili ya.
Inani hit. So nabidi nakaa peke yangu. Tulikuwa tunacheza pool. So nimeshika stick hivi nikakaa
Pool ni ile ya ku.
tulikuwa tunacheza snooker. In other words.
Sasa unazidi kunichanganya.
Endelea, hiyo kucheza
Endelea.
So akanifuata mpaka pale.
haihusu Karo.
Kumbe alikuwa ananitazama yule mtu. Akaniambia uko sawa kweli Dennis?
Kwa jicho la roho.
Kwa ajili ya hiki je uko sawa je? Akamwambia this and this and this. Akasema come. Akanipeleka mahali nje hapo tukakaa. Akaniambia sasa talk to me. Ushafika situation unaambiwa talk to me unalia.
Huwezi talk.
Unaanza kulia yani hivyo.
Like you're just expressing yourself through the tears. But it came a time sasa nikaanza kumwambia and I explained everything. And this person has been guiding me. Yeah, through all those steps. So just be honest.
Mwingine hata huyo ndio
Mi ukilia kwanza naambia acha
Just be honest.
kuibia.
ujinga kijana.
Ni mzuri, ni mzuri.
Nyamaza. Nyamaza uongee.
Amekuguide akajua unakaa wapi.
Ni mzuri kupata
Sasa watu wanasema ameniguide akajua mpaka laka wapi leo amekuja kureactia.
Huyo huyo.
No, it's not the thief.
Ulikuwa unamjua, si ulikuwa unamjua?
It's a good friend. It's a good friend.
He's a good friend.
ni
Hao good friend ndio mwingine yuko na good friend juzi akaekewa nini sumu
sumu.
So, basi au si friends, au si friends.
kwa drink. Ni good friend.
You know, if you are a friend, just remain being a friend.
No. Kuna wenye ni friends kabisa alafu baadaye wanakuja kukuonea wivu.
Ni hypocrites.
Na huyu mwenye umesema
Sasa kama ana wivu huyo si friend huyo.
Si friend huyo.
ndio maana unakujaibiwa, unafungiwa ndani ya nyumba.
Basi si friend huyo. Lakini yeah, we were talking, we were talking, we were talking, we were talking
Sasa hiyo point ya kufunga ndani ya nyumba utakuwa unaiongea kila pahali. So
Okay.
about the church.
alisaidika. Okay.
Nilisaidika mimi.
Ulisaidika. No, you good.
Yeah, now I'm in the line.
Ako na safe
I'm
That's nice.
space mahali.
in the line.
Yuko na steps.
Yeah, I'm in the line. I'm in the line, mazee.
Ni mzuri kutafuta safe space.
No.
Yeah.
Yeah, tafuta safe
Talk to
Huyo sasa ni yule
space.
someone.
Talk to someone.
mwenye kama hauna kitu unampigia, unamwambia, si ni bro?
Brother man.
Naambia brother min basi mimi kuna ngbangbe.
Brother man.
Haya, naye nakufanyia ngbi.
Bang bang bang, na unafanya mbu.
No, ngbi.
Na gobu?
Okay, pia the church, another point, the church will provide resources like counseling and
It's good.
Yeah, hiyo guiding and counseling.
guiding and counseling from the church kwa youth. So ili wa feel tu ile wako fit. Alafu talk about mental health from the pulpit. Tusifiche fiche, tusifiche.
Aielezeni it's okay not to be okay.
Ielezeni pale pale mbele. Hey, it's okay not to be okay.
Yeah.
Basi akisimama pale mbele ya mtu mwingine, just talk about it. Tell the youth what they're supposed to do. Tell them. Just mbona imekaa imekuhit bro, nafikiria nini? Do you have mental issues?
Hapana.
Why? What are you speak, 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 speak.
Hapana.
Na ameenda silent.
Umefanya hivi yani. Umecheki?
I can't share hapo kwa kamera.
What is it?
You can share.
Yes.
Lakini tukitoka kwa kamera you can tell me.
No, I can't tell anyone.
You can tell anyone. Kwa nini?
Yes, I'm fine. I'm fine.
Mbona na fight alone?
Ataongea, ataongea tu mwenyewe. Kuna siku itafika.
Mbona na fight alone?
Na siku nitaongea tu.
Siku
Unaongea.
Kuna siku.
Na nitashangaza umati wa Bwana.
utaongea.
Utashangaza ulimwengu.
Kama ni kitu ya pesa naweza kukusaidia.
Okay. It's money, okay.
I need 1 million.
So,
Yes ma'am. Si umesema huwezi kuongea.
I've received a text here.
Yes, but it Yes, but I'm fine.
It has altered your mental state already. A perfect example is here.
I'm fine.
The mental state of Harrison.
It's all about money.
Well, we shall deal with that later behind the cameras.
Later. But I'm fine, Kar. So as we want to we are just winding up.
Yeah, we are winding up.
Yeah, Kar. Do you have any question to ask?
Are you good?
I'm good. I'm fine. Kenya, are you okay? Now ask me. Karo ananiuliza kama niko sawa, nimemwambia niko sawa.
Inategemea, unajua mimi naweza sema uko sawa but yeye anakujua.
Okay. Wewe unijui?
Like okay, inategemea nakujua aje.
Okay, unijui je?
Yeah.
Ah.
Unijui je?
Inategemea. Inategemea.
Hey.
Shaka sana.
Unijui je? Eh.
Okay, I'm good.
Yes.
I'm good. It's just nini,
Yeah.
Yes, akujui je?
nitamalizana na kitu off camera.
Ni mambo ya dunia.
Ah, itaisha tu hiyo.
Yeah, I'm fine.
Yes.
Okay. So the game that we played in the other episode.
Ah, yeah. Well, let's
So I want you to do it for us.
Yeah.
So yes,
Yeah, basically, on the last episode, they were talking about he is and
The game.
is rich,
he.
He's rich,
but he
So now we
but
so she.
have the she's. Let the she's ask about the his now.
so the negative and the yeah.
Yeah, so
So
We are ready, very ready.
we are ready.
first question.
Yes.
Yes.
She is born again. But wants to be a pastor.
No.
I'm a pastoress.
No.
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 Why? Why?
No.
Patriotic. Patriotic.
No, for me, just a no for me.
You don't want a pastor.
I don't. Okay.
Utaki uambiwe kwa ukuwe unaombewa, like utaki kuwa na mama wa
So si mimi nitakuwa baba pastor basi.
So
Harry ni baba
Kwani
she has
pastor.
hujawahi ona mtu mwenye si
this urge to be a pastor.
Yeah.
bwanake si pastor lakini
Yeah, hapana.
Yeah.
bibi ni pastor?
So will you?
So I can't do that. I can't marry a pastor. Si ni hivyo tu.
Dennis, na wewe?
It's tough.
It's a no for me.
On my side, I'd say no.
No.
Yeah.
Okay.
Stories za kuamka usiku tena.
Tunaamsha saa 6.
Bro, au hata asiniamsha anamka yeye tu.
Kai shida yako ni kuamka.
And then you just hear the I have a neighbor.
Wanakuwa nyumbani. Wakati mwingine saa 5 mpaka saa 10
I have a neighbor. Hey,
Yeah.
hey, we have a neighbor.
Ndio hapo sasa, ndio hapo. So
But sasa itakuwa sasa it's a no for me.
Sasa no.
she's rich but no, she's born again but not rich.
But not rich.
Like hana kazi, hana lolote.
Tunaangalia.
Hana kazi.
But yeah.
Atafute kazi.
Atafute kazi tu.
So ni no ama yes?
It's a no for me. Unakuwaje bila kazi? Ni uwe na kipato, my friend.
Shit. Kipato is key.
Yaani hela nayo ni uwe na.
Kipato is key.
Tuseme kipato ndo passport ya ndoa.
Yes. Ni awe ako na kipato.
Basically, si ati ni passport, but kipato is a key.
Awe na kipato, awe na sura nzuri, tabia nzuri. Yes, na ukoo pia tunaangalia. So si mambo ati ya kuwa ati we are the provider, tuta provide, I'll provide. But ni awe pia kuna.
As a man, I will provide, but to some extent, a woman also should have money.
I'll provide.
A woman also should have money. Not all the time you'll be telling me, okay, I don't know, yo, pesa, sijui ya nini, pesa ya nini.
Hatuna,
Kuna vitu zingine unaweza Kuna vitu zingine ni usort tu.
Have yours, have yours. To some extent, uniambie, leo nimeleta kitu fulani na kitu fulani. It's better you buy, I pay you.
Sio chumvi imeisha basi unipigie simu.
Yeah.
Hakuna chumvi.
Nisaidie.
You have to
Nisaidie.
Yeah.
pesa nayo ni sitaki housewife.
Get your money.
She's born again. She has money, but she has many male friends.
Red flag.
We don't do that.
We don't do that.
I don't do that. Yes.
Red flag.
Ni nini inafanya usifanye?
I don't do that. Male friends wanafanya nini?
Si ni friends.
Unajua kukiwa na male friends, that means au kati yao they will be a second person. Unaelewa? Ama mbali na second person hata kutapatikana first person. Kati yao ma friends kutakuwa na mtu ataitwa bestie bestie. So bestie bestie thing will be the first person sasa kwa maisha yake. Atakuwa kuna vitu vingi zina happen zenye mimi sijui kuhusu mke wangu, yeye anajua. So kama ni male friends, just wakuwe ma co-workers, si friends, co-workers, church members nini, but wakutoa paka naenda vacation na Johnny. Johnny tunaenda group sijui nini. We don't do that.
Yeah, we don't do that.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Hey.
Anaenda vacation na jioni.
Have friends.
Ndio.
Have friends, yes, but with boundaries.
Na John.
Yes.
Have friends, but with boundaries.
We don't match them.
Usiniambie eti you're going out for a vacation 2 days and I married you or I'm about to marry you.
Yeah.
2 days.
Na unaenda na huyo mmoja.
You are going vacation.
Like Johnny tu.
Na ni Johnny tu, Johnny tu, Johnny.
Utaniambiaje
Jote nitakugonga.
niko huku na Johnny tunafanya kitu fulani. Daily niko huku na mtu fulani.
Daily na Johnny. Nikitoka job bwana pitia kwa Johnny. Tunafanya 1 2. Hizo 1 2 ndo sitaki sasa.
Yes, we don't do that.
Yeah, we ain't doing that.
She has money but mama's girl.
Okay. Huh?
Ako na pesa but ni
Afadhali hapo kwa mama's girl.
She better be a mama's girl.
mama's girl.
My friend, hiyo ndoa itavunjika.
Like huyo mamake akimwambia nimesema Dennis ako hivi na hivi mwache. Ni hivyo.
We don't do that.
Ah, kama ni hiyo situation hiyo, it's a no.
Unaona hiyo situation kama hiyo mama's girl, ndoa inavunjika juu hapo
It's a no. Ndio inavunjika.
Eh.
itabidi nijenge kwao.
Juu unajua mama yake atakuwa anataka ndoa hiyo mtoto yake ikae kama vile yake iko.
Atakuwa na muinsight tu.
Venye yake iko.
Vile yake iko.
Naelewa.
Yeah.
Alafu labda wewe hauko kama vile baba wewe mtoto wako.
Hata ruhusu mjipange wenyewe. We are not doing that.
Ndo hapo sasa.
Okay,
We
Yeah, we ain't doing that.
she's born again,
don't do that.
Yeah.
rich, lakini kwa sura no, like
Uh-huh.
Sura
she is not giving.
Yo, chaguo lako.
Okay. Okay.
Amependa Mungu kabisa.
Okay, let's do this. Kila Mungu aliumba watu kwa mfano wake. Hakuna mtu si mzuri, si ndio?
Mbona umesema kwamba unataka beautiful sijui nini?
Hakuna mtu si mzuri machoni kwa mwingine.
Uko sure?
Elewa. But me, I want my one to be beautiful.
Kwa hivyo you'll not marry huyu.
After all, everyone.
Sijasema si mzuri.
After all.
Nimekuambia macho ya mtu ni mengine. Wana mtu mwenye anasema si mzuri, mwingine anasema ni mzuri.
Kila mtu ako na macho yake. Mwingine anamuona mzuri sana.
So mimi ndio nasema watu wote ni wazuri kwa macho ya watu wengine.
Watu wote ni wazuri. Yeah. So kuna yule wewe mwenyewe utakuwa specific. Nataka this type.
Utasema she is beautiful.
Nataka this type.
Unaona Karo? Karo naweza kuja na manzi hapa, nimempenda nataka kuoa, but mimi mwenyewe nasema ni mzuri.
Yeah.
Nikitoka hapo unanifuata.
But ladies wachache wakasema
Akitoka pale unakuwa, "Hey
Hadi
naelewa,
brother.
mi naweza sema ule mtu ni cute lakini wewe unasema wapi?
hata si mzuri. Hapana.
What are you seeing?"
Unaelewa? Yeah, ni hivyo.
Yeah, so iko hivyo.
Wewe unaona
Yeah,
Ni nini
nini?
so
unaona?
Yaani hata mimi naweza shangaa mtu anasema yule demu ameiva. Anasema,
Actually that
bro, kwani unaona nini?
bro, ni macho gani yako?
hiyo kitu ina happen.
Macho yako yako vipi?
What are you seeing?
Yeah.
Unaona nini chenye mimi
What are you seeing that we are
Ni
sioni?
not seeing?
huyu ama ni mwingine?
Unaona?
Yeah.
So ni hivyo.
Ni mrembo, anajua. Oh, okay, tulikuwa tumesema you don't do black
I don't do that. Kama hajajua Mungu huyo
Yeah, we ain't doing that.
ladies, haiwezi.
toa. Yes.
Yeah, we ain't doing that.
And kama ni yuko saved, plus she's rich but short.
But short.
Short.
Ah, no, tall.
Tall.
Taller than you.
But tall. Tall than me. Sasa ni ndoa gani?
Taller than me.
Sasa atakuwa ananigonga.
Can you marry someone taller than you?
No, I can't.
Taller than me.
I can't.
Yeah. It's not.
Enda tumepatana
She's
Wewe ndio utakuwa
hapa.
beautiful, very rich.
Dennis, wewe ndio utakuwa unapeleka mkono pale.
Msudanese sasa huyu. Sasa mimi ndo nafanya.
Yeah, kuna wengine wameoa si wake ni warefu tu.
Hii inakaa depressing kwa ndoa.
Okay, inakaa awkward, but to me I'd say it's okay if I love her and
Sasa fikiria wewe huyo. She's already tall. Na anavaa high heels. Bado my friend.
if I love her and she fits to my specifications, height won't be a problem.
Yes, mimi na mimi asinipite.
Thank you. Thank you.
Yeah.
Mimi na mimi asinipite sana. I don't do that.
Height won't be a problem.
Mimi my friend asikuja hapa Msudani.
Kiasi.
Have that height as long as you are complying to my things.
Okay. The height will be a problem for me.
The height will be a problem for yourself when you are getting in the car. But for me, I'm okay.
Yeah. Okay, she
Zapenda kalangororoki.
Siwezi angalia my wife.
Tuanze.
Si utaketi tu ndio
Na ushawahi kuwa
Haiwezi.
muangalie hivi.
uko katika kanisa uko saved, lakini nje ukapenda msichana mwenye hayuko saved, ama ni hata
Hayuko saved. Yeah.
It happens.
ni Muislamu?
It happens. Mimi hata nilipenda hata Muislamu.
It happens. It happens for sure.
Muislamu kabisa. Mimi basically mimi
Shuka nikueleze.
Then what happened baada ya kupenda huyu?
That is just infatuation. That is not love.
for me my dad is a Muslim. So ni kama damu ilikuwa inasema yo Dala amka.
So damu ilijivuta huko.
Ndio kama
Alikuwa anamshauri Abdal, but I came to realize that it wasn't fit for me. I'm a Christian.
Lakini si umesema ulikuwa umempenda?
Okay, kupenda mtu unajua
Yeah.
Ama ni kwa sababu hakuwa huku
the heart wants what it wants.
moyo unataka.
I tried
Huwezi choose.
ikabidi
to convince her.
Moyo unataka.
I tried to
umemtoa?
Yeah.
convince her like, can you change, you know?
Ni kama saa hizi kuna hii nyimbo inasema moyo sasa unataka. Moyo unataka kabisa mpenzi ni nini?
But akakataa, and then with my specifications I had to narrow them down to her, like you have to be this and this.
Lakini sasa maisha yanataka mbaba.
So talk to her.
Ama anataka mama kwa vijana, lakini moyo unataka kabisa ule rika lako. Lakini maisha yanataka mbaba.
Maisha anakupeleka kwa mashangazi.
Ama mshangazi.
Upende huyu msichana kabisa, amekuonyesha kabisa kwamba huku nje wakati mko kwa dating period, huyu msichana ni mzuri, yuko vizuri kabisa kuongea, nini na nini tabia, alafu ile the very moment mkishaingia kwa nyumba aanze hizi viogwe sasa, si kwa
Achemka.
Vurugu kama gani?
mother in law, si kwako amekukalia and
Okay, acha tufike.
Vurugu sasa
everything.
I'm not a mama's boy, but tukiingia kwa mother-in-law unaenda kwenu.
tuanze drama.
I'm not a mama's boy, but tukiingia ma story ya
For real.
Yule mwenye sasa anaweza kwambia usitoke kwa nyumba na uwe hautatoka.
mother-in-law, you will go, my friend.
Aniambie mimi sitoki kwa nyumba.
Yes.
You are going.
Hey, Reke mwana.
Am I the husband now? Am I you are the husband?
Why you ruling me at my place?
Yeah?
Na wewe unasema tu sawa babe.
Huyo ni mshangazi basi, ananipa.
Na wewe uko tu unasema sawa.
Haikuna sawa babe, sawa babe
Sawa babe.
I won't do that.
inatoka wapi?
Never.
We don't do that, my friend. If you are doing that, my friend, talk.
Under some circumstances kuna vitu zingine unaweza kuwa unasema is reality nitafanya, but usikuna don't come overruling me in my house.
Nitakupiga bao wewe. Hey, sasa unaniambiaje
You ain't paid.
Okay, na
nisitoke kwa nyumba?
You ain't paid for anything.
sasa ni sawa, alafu awe ni huyu tabia zake zilikuwa poa at the beginning, then akiingia awe kwako sasa amelemea kwako, lakini kwa familia sasa yenye si yuko hapo kwa familia,
Anachukia hata familia yangu.
My friend,
anachukia familia.
Anaenda.
I was born in this family.
In this family, you have to respect me and my family.
Ulinipata kwa hii familia. Yes.
You ain't come here to overrule my brothers and sisters.
Familia. Mimi kuna kitu, my dad, my mom, my brothers, my family. Ile family closest family.
Do not come after my family.
Wewe usisumbue, usiharibu hapo.
Do not come after my family.
Connection ukiharibu, you are good to go.
You'd rather, yani, wewe heri ukosane nao uwe wamuongee.
You are good to go.
You
Yes.
Heri msiongee lakini wao wako vizuri.
are good to go.
Yes, you are good to go. You have to go.
You are good to go.
You are very good to go.
You are good to kwenda.
Yeah, good.
Utaenda sana, utaenda sana, utaenda sana.
Yes, usiwahi fanya hizo vitu kwa family. My friend.
So mtu akimess na mamako ni hivyo.
Usikuje kuharibu. Hey, I'm not a mama's boy.
I'm not, nimekwambia I'm not a mama's boy, but
I'm not a mama's boy.
Hey, wenzenu
usimess na mzazi.
Yeah,
As in women.
wanafanya.
actually ni hivyo. Wenzenu wanasema ni wewe mama ndo kuna
Ai.
Wenzenu.
shida.
Mama ndo ana shida.
Kama mama kuna shida nitamwambia.
Ah ah. Huyo
Ah, ona.
Acha
mama sasa sio shida.
Acha kukosee, ona, acha kukosee, acha mama kukosee.
nikwambie. So, acha nikwambie. Acha mama ako.
Check it.
Unaona?
Nikifika jioni, come tell me, mama amefanya hivi na hivi na hivi.
Sasa unaweza kuwa amekwambia lakini akakwambia
Different. Tofauti.
Acha nikwambie sasa shida ya mtu mwenye ambaye anakosa na mamake kwa sababu mke wake yuko hivi.
Usijaribu.
First thing ni wale watu ambao wakisikia kitu, his wife is always right.
Hawaulizi. Yeah.
Unaelewa? Hataki kwenda uliza what happened. Unaelewa? Hiyo nafaa mimi ukija niambia kitu yote, hata ukaja niambia brother yako amefanya kitu fulani na fulani. Mama yako amefanya, sister yako amefanya kitu fulani, I'll call my sister.
Yeah.
Nitawaketisha nyote wawili.
Come here.
Ama nitaenda ongea na dada yangu nijue side story ya kule, then niongeleshe nyote wawili.
Who did this? Who did this? Au.
I want to hear kote kote.
Si ndio?
Hey, both sides.
Nijue what happened. What really happened.
Yaani ndio wewe ufurahishe bibi yako lakini uko sana sisters wako.
Naelewa? Tusiwe hapa story ya kuwa kufurahisha nini afu ninakosana na watu.
Bibi alafu
Ni hapo sasa.
My friend.
nakosana na dada yangu.
Tunafaa kutafuta I'll stand
Let's be fair.
Balance.
pahali popote kwenye kuna haki.
Let's weigh huku na huku tuone nani amekosea, turekebishane.
Kama mke wangu ako na haki tutaenda kwa haki. Kama ni dadangu ni mamangu tutaenda kwa haki, my friend.
Haki.
You will always come first as my wife, but my friend kwa familia takupiga.
Haki. Don't mess.
Family tree muhimu.
Yes, tutaenda kwenu.
Don't mess.
We are good to go.
You're very good to go.
Yes.
Masaa imefika.
Go get another family.
Masaa yako imefika.
Masaa yako imefika.
Sasa shida nyingine ni wewe sasa kwa familia yangu. Shida yenye itakuja ni wewe kwa familia yangu unaleta drama huko, lakini unanilazimisha mimi nishikane na familia yako. Hiyo sasa ndio utakuwa umeharibu.
Ni hapo sasa.
Takugonga.
Utaki bwana wako
Nisikupate kama ulinipata niko kwa familia yangu vizuri alafu uanze kuni drive to your side uning'oe
kukung'oa na
Kuna
kwa
kutoa nje.
wenye wanakuwa drived.
Na wako tu yes babe, twende sasa.
au wanarogwa.
Wamepuliziwa kitu.
Hiyo ni mimi okay, huwa sipendi kuongea nikamaliza, but huwa nasema maybe aniingie na mdaa, but I believe my God will help me.
Yeah.
That will not happen.
Amen.
No, no.
So you have to pray before you
Yeah, no one will come.
Yes, that will not happen.
guide your fiancé and
Yeah.
It will not happen.
Just have to pray to get a nice one.
Mazee. Hata saa ingine nakosana na mamangu kwa sababu yeye ulikuja na meno yako hapa.
Mtu mkubwa.
My friend.
Na miguu mbili.
Na miguu mbili zako ulifanya kuja hapa.
Ah, unaenda.
Yeah.
Hata si mbari yangu.
Unaenda.
You'll go.
Unaenda.
Ndo hapo.
Yeah.
Yes.
Any other question?
Oh.
Anything.
I mean, I'm good.
So you're good.
Yeah.
Good.
Okay. Sawa.
I think we can wrap up now.
Yeah, so thank you guys for joining us. This is Tukutane and we really love you guys. Okay, tumeenda sisi jamani. Tupatane tena next week.
Bye bye.